Chama cha ODM kimepigwa jeki baada ya baadhi ya viongozi kutoka eneo la mashariki ya Mlima Kenya waliokuwa kwenye chama cha ANC kuungana na chama hicho. Akiwapokea kinara wa ODM Raila Odinga aliapa kuwa serikali yake itajumuisha jamii zote, huku akiwapuuza waliokuwa na shaka kuhusu umaarufu wake katika eneo la kati. Chemutai Goin anatuarifu zaidi.
Wakiongozwa na aliyekuwa mshirikishi wa chama cha ANC eneo la Mlima Kenya Jacob Nairoti, wengine walioungana na chama cha ODM walikuwa pamoja na aliyekuwa mbunge wa Ntonyiri inayojulikana sasa kama Igembe Kaskazini, mwakilishi wodi, aliyekuwa katibu wa wizara na wengineo waliogura chama cha ANC na kujiunga na ODM.
Pale ANC najua itakuwa pigo kubwa, lakini nitakuombea Musalia Mudavadi akuje asupport wewe.
Odinga akipuuza semi za wapinzani wake kuwa hakuwa na umaarufu katika eneo la Mlima Kenya, akisimulia ziara yake kule Meru ambapo gavana wa sasa Kiraitu Murungi na gavana wa muhula wa kwanza Peter Munya waliahidi kumuunga mkono katika azma yake ya urais.
Wengine walikuwa wamesema ati kupanda milima ni ngumu sana, watu wa kutoka huko ziwani huko hawezi kupanda milima. Mimi nikawaambia mimi jina yangu ingine naitwa Tingatinga, na Tingatinga na wheelbarrow gani inaweza kupanda milima haraka?
Wengine wameanza kutuambia ati unaweza panda mlima mpaka juu, lakini watu hawako huko. Kwani nyinyi watu ya Mount Kenya mnabebwa kwa mifuko ya watu?
Viongozi walioandamana naye wakimpigia debe Odinga wakisema serikali yake itaboresha maisha ya Wakenya.
Hata ndugu wetu anaitwa William Ruto tunamwomba kwamba akifika mahali afikie mzuri, akuje baba aongoze mara moja, tusikuwe na shughuli nyingi, tutengeneze nchi ama vipi?
Tumesema hata wengine ambao wanataka kuungana na sisi wakuje waungane na sisi hata bila kuvunja vyama vyao, lakini waungane na tufanye kazi pamoja.
Kadhalika, viongozi hao waliupigia debe mwito wa Odinga wa Azimio la Umoja. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.